Siku ya leo ningetaka kuongea machache sana, na ningetaka kuongea jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yule alikuwa pale mbeleni, hata saa hii ni ako tu na hakuna mwingine. Hey, amen. Kuna nguvu ya Mungu na ikishuka inatendana muujiza mkubwa sana. Haleluya. Na hata mtu wowote anatazama, na wewe uko mahali hapa, kila mtu atapokea muujiza wake, maana kuamini kwetu kutafanya Mungu atende muujiza. Haleluya. So, ningetaka tusome katika kitabu Mr. Muturi, go faster. Kitabu cha Mark ama Marko, Mark 7 verse number 32. Na ukijibidisha ni vizuri sana zaidi, ndio tuweze kusikia ambavyo Mungu anafanya kazi. Kwa sababu sasa kuna mambo mengi ya kuogopesha na kuna mambo mengi ya kuonyeshana kama Mungu hana uwezo. Lakini mimi kwangu ningesema hivi, hata saa hii Mungu wetu ana uwezo wa kuponya, wa kutenda mambo makuu, wa kufanya miujiza yake. Amen. Na hata kama kuna mambo ambayo ilisemwa hapa katika kitabu ama imetabiriwa na manabii na hata Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe akasema ya kwamba kutakuja magonjwa ambao haitaponwa, kutakuja nini? Amen. Katika nyakati za mwisho. Lakini nyinyi sitawahesabia hapo kwa sababu mna uteuo wa Mungu. Kwa sababu maandiko yanasemaga kwamba mbaya ni yule atafanya nini? Atatimiza huo unabii. Huo unabii umetabiriwa ati kutakuwa na magonjwa, kutakuwa na nini, kutakuwa na vita. Mbaya ni yule atatimiza hayo. Haleluya. So, nisomee katika kitabu hicho cha Mark. Hatuna muda mkubwa sana. Tuko na curfew na tuko na inaitwaje? Tuko na curfew na hii nyingine ni breakdown. Mnaita? Lockdown. Mutiri kule maiki ingi, nduki kuigaria maiki uguo. Ovyo ovyo. Mwathani arogocwo. Hallelujah.
Amen.
Tumelock down na tuna curfew. So tuna muda mfupi sana, lakini lazima tuhubiri neno hili kwa sababu lazima Yesu akahubiriwe kila mahali. Hallelujah. Na ndio tutamhubiri hapa tukisema ya kwamba wote asikia sauti hii atabarikiwa. Hallelujah.
Amen.
So read for me now.
Katika kitabu cha Marko 7:32 inasema,
Mark 7:32. Ongeza sauti.
huko watu wakamletea Yesu mtu mgonjwa mmoja kiziwi.
Come again, come again, come again.
Huko watu wakamletea Yesu mtu mmoja kiziwi
Huko watu wakamletea Yesu mtu mmoja kiziwi
ambaye pia alikuwa na kigugumizi.
ambaye pia alikuwa na kigugumizi. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Kuna maroho zingine haziongeagi.
Amen.
Kuna maroho zingine zinakuwa za kigugumizi. Amen.
Amen.
Zinatakaga watu, zinawateka. Amen. Sasa huyo na shetani yake ilikuwa nini? Kiziwi, hasikii. Kuna mashetani zingine zinakuwa hasikii. Nasema shindwe, lakini nasema sisikii yangi mimi. Shindwe, toka pepo. Hasisikiangi, sisikiangi, sisikiangi. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maroho zote za kuteka watu hasisikiangi, zote ziondoke katika jina la Yesu Kristo. Roho za kigugumizi hata nazo I destroy now in the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Kama umekuwa ukipigana vita lakini ile roho unapigana nayo inakwambia sisikiangi.
Amen.
So unakemea ugonjwa, unakuta asubuhi bado uko na huo ugonjwa kwa sababu roho ile haisikiangi. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatangaza ya kwamba utakuwa ukikemea shetani, hata hizo haziongeangi, hata hizo hazisikiangi, zinaenda zinatii jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hey.
Wakamuomba aweke mkono wake juu ya huyo mtu na amponye.
Hao watu Hawa watu, Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wakamwomba Yesu, wakamwambia kwamba Yesu, mwekelee tu, tunakusihi, tunakusihi.
Amen.
Wakati mwingine tunakosana kutimiziwa ahadi zetu na Yesu kwa sababu tuna command. Hawezi command nguvu ya Mungu. Ati Mungu, nimekuwa nikikutumikia sana, mbona nimekaa hivi? Huwezi command nguvu ya Mungu ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanamsihi Yesu, wanamwambia Yesu, Yesu tu hurumia huyu mtu tu, mwekee mkono, kwa sababu hawawezi mcommand. Haya, ya, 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 ya. Haleluya.
Amen.
Wakati wote ukienda mbele za Yesu, msihi kwanza, nyenyekea, msifu. Lakini wengine wanaendaga tu na maombi. Bwana, nimetoka mbele yako, nimekuja mbele zako, nitendee, nitendee. Utendewe nini na huoni nguvu za Mungu? Kwanza unafaa kusujudu na kusifu Yesu sana. Amen. Unamwambia vile ametukuka, vile ni mkuu. Amen. Kwa sababu mfalme wowote akisifiwa, hata yeye ndiye anatafutaka mambo yale atafanya. Amen. Sasa tualike kama nitumie mfalme wetu hapa katika taifa hii ya Kenya, Excellency Uhuru Kenyatta. Amen. Aje hapa tuseme, mfalme, tumeona vile umekuwa na uwezo mwingi na vile umekuwa umelinda taifa letu, vile umekuwa ukituongoza vizuri, na tunasema mwendo ni huo huo. Hata yeye atatafuta mambo ambayo atatuuliza, mngetaka nifanyie nini? Mngetaka sasa nifanyie nini? Kwa sababu mmefanya nini? Mmemsifu. Amen. So wakati wowote tunaenda mbele za Mungu, usitake tu na maombi fua, hey, Mungu nitendee. Kwanza sifu hiyo nguvu, ambie Yesu nastahili, nimeona mkono wako hata hapa ndipo, ni nguvu zako Mungu wangu. Sasa nataka tu nakusihi tu, hapa kuna mambo ambayo ningetaka uniangalilie. Hey! Na utaangaliliwa kwa haraka kwa sababu ulisifu ile nguvu. So kwangu sasa nilionelea kwamba inapasa usifu hiyo nguvu na uwepo wa Mungu muda mkubwa sana kuliko muda wa kuomba. Amen. So unaweza sifu nguvu za Mungu kabisa, umtukuze, mtukuze mfalme mwema mwaminifu sana, hakuna kama wewe. Umtukuze, umsifu, msifu, msifu. Hata ukimsifu 1 hour alafu uombe dakika 10 zimetosha. Amen. Lakini kwetu maombi ndio mengi. Mungu wangu, Na ndio nimekuja sasa, nitaishi na machozi mpaka lini Mungu wangu? Mbona unalia Mungu? Mungu. Sasa unakuta mpaka watu kanisani ni kama wamezama katika ndani ya kiroho, lakini hawajazama. Ni ile sasa amekumbuka nani yule alikuwa ameokoka nyumbani. Mungu, Mungu, nitaishi na machozi mpaka lini? Haukumsifu, haukusifu nguvu za Mungu. Ukasifu nguvu za Mungu, hiyo ni kitu kidogo sana. Ungekuja tu kumwambia sasa, hata hiyo nimekusifu hivyo mfalme wangu, kuna jambo hapa ningetaka uniangalie tu. Amen.
Amen.
Ni gani? Nyumba yangu sijalipa, mfalme wangu. Hata Mungu anaweza tumia malaika ukute hata imelipwa. Amen. Mungu wa kukuru bado yupo. Yule alitumia Elijah kuguru akapeleka nyama. Na kuguru ni mtu, kuguru ni kitu kibaya, haiwezi peleka nyama, inapenda nyama sana. Eh? Lakini hiyo hiyo ikatumiwa. Amen. Ni kindu gikoroku muno, igogo ni ikoroku biũ. No Ngai onire wega atũmĩre igogo nĩgetha ahonokie Elijah. Mwathani arogocwo. Hey, Ngai wa magogo arĩ oho, aromũtũmĩra magogo. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mwatũmĩrwo ihuru rĩu nĩ Ngai. Ngai arokĩrĩkiria kwanyu rĩu. Ngai witũ tu aromũne ihuru rĩu. Na rĩroka na nyama na mũgate. Ikuje na nyama tu na mkate. Mukule na ukunywe. Haleluya. Hiyo kunguru na akatumwe sasa. We declare in the name of Jesus. Hata kama kuko vipi, hata kama kazi zimekauka vipi, Mungu akakutumie kunguru na akakuja tu mahali hupo. Kunguru hakutumwa kwote, alikuja tu mahali kuna mtu wa Mungu. Haleluya. Watu wa Mungu, na mkapokee huo muujiza wa kunguru, kwa sababu nyinyi ni watu wateule wa Mungu. Haleluya. Haya ya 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 ya.
In the name of Jesus. Go ahead, Mr. Muturi.
Baadaye Yesu akampeleka yule kiziwi kando mbali na watu.
Sasa Yesu akaona hapa tunasumbuana na watu sana. Huyu kiziwi, mtu haoni. Hallelujah. Kiziwi. Kiziwi hafanyi nini? Hafanyi nini? Kiziwi mwenyewe hasikii. Hallelujah. Hasikii hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaona sasa Bwana hapa sana na hawa watu. Wacha nikamfurute hapa kando. Akampeleka kando.
Yesu akatia vidole vyake masikioni mwa yule mtu.
Nani atakuja hapa tufanye experiment na yeye? Hallelujah, kidogo sana. Nani atajitolea nimuonyeshe vile Yesu alisema nifanye? Nimuonyeshe tu. Si mngekubali tu nimkuje nimuonyeshe vile Yesu alifanya. Amen. Huyu kiziwi hawa walikuwa wamesema aguzwe. Amen. Lakini Yesu akaona hapana, kuja hapa kando. Kuja, aha.
Kisha akatema mate na kugusa ulimi wa yule mtu.
Kisha Yesu akatema mate, kikohozi. Akatema mate pale kwa mchanga,
Alafu akagusa ulimi wa yule mtu.
alafu akaguza ulimi na kile kikohozi akaguza ile ulimi wa yule mtu. Haleluya. Yesu hawezi kuwajia na njia hiyo nataka. Yeye ajue hivi atapitia. Amen. Ukiona unataka kufanikiwa hii njia, usiambie Yesu ati nataka upitie hii, nataka upitie kwa watu wetu, nataka upitie kwa kazi yangu, nataka upitie. Mungu anaweza tumia tu hata kwa jina tu. Amen. Mshaona kwa media mtu ambaye amekuwa aking'ang'ana sana akatokea tu na jina. Jina akafanya kitu tu inafanywa na watu wale wengine. Mungu akapita kwa hiyo njia. Hallelujah. So, huwezi pia Yesu je ile atatumia. Sasa Yesu akatema kikohozi tu. Alafu sasa kwa ule mchanga akachukua kile kikohozi akapaka huyu kiziwi ulimi wake. Hey, ya. Kulikosa mtu mmoja hapa ajitolee nionyeshane na yeye kidogo, mfano sasa, mfano kidogo nionyeshane naye mfano kidogo. Alafu sasa ikakuwaje sasa?
Ndipo Yesu akatazama mbinguni,
Ndipo Yesu sasa amempaka kikohozi. Sasa akaangalia mbinguni akasemaje?
akavuta hewa ndani kwa nguvu, akamwambia,
Akaputa hewa hivi. Akamwambia, Efatha.
Efatha, yaani funguka.
Yaani kusema Efatha ni kusema funguka sasa. Funguka. Hallelujah.
Amen.
Today I'm here to declare that. Amen. I'm here to declare Efatha, fungukeni sasa. Fungukeni, mambo yenu ikafunguke sasa. In the name of Jesus.
Amen. Amen.
Mambo yenu ikapate njia. Kazi zenu zikapate njia.
Amen.
Watoto wenu wakapate njia.
Amen. Amen.
Fungukeni sasa. In the name of Jesus, I declare now in the name of Jesus. Fungukeni, Efatha.
Amen.
Efatha. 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 Hey, hallelujah. Na mkafunguke sasa na mkapate kusikia na kuona mpaka mkaanze sasa kazi hii haiko inaisikia, isikie hiyo mwathani arogocwo. Kwima wĩra nginya mataigua. Unakuta hii kazi haisikii sauti, hata Yesu anaongea lakini haisikii. Na ikafunguke sasa, itasikia. Hallelujah. Hey, sasa hiyo tunaitangazia Efatha, funguka sasa. Maisha ile imekamatwa sana na shetani. Kila mtu hapa maisha yake imekamatwa na shetani. I declare Efatha, Efatha, na mkafunguke sasa. Mkafunguke, mkapate muujiza wenu kwa sasa, na mkapokee nguvu za Mungu katika maisha yenu.
Amen. Amen.
Mungu akajitwalie utukufu kwa jina lake, maana Yesu ndiye mfalme. Na akasema Efatha, yule mtu na yeye akafunguka na mambo yake ikawa swali, akaanza kusikia. Hey!
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
In the name of Jesus. Tusomee, malizia hapo kidogo.
Mara masikio yake akafunguka
Mara masikio yake na ikafunguka.
na ulimi wake ukaachiliwa,
Ulimi wake sasa, ona, Shetani anakujaga na njia hizi. Amen. Shetani anakujaga na njia hizi. Akikamata masikio, amekamata mpaka ulimi. Amen. So unakuta mambo yako, kuna mambo imeyatakiwa na hataki pale kwingine. Amen. Nakuta mzazi amekamatwa mpaka mtoto amekamatwa. Amen. Kazi yako imekamatwa mpaka maisha yako imekamatwa. Kwa sababu Yesu akaona hapa haikuwa hivyo tu. Amen. Lakini sasa hapa kuna shida. Bwana Yesu atukuzwe sana. Yesu vile alimpaka kikohozi, masikio yake na ikafunguka na ulimi wake ukaachiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuona ongeaga sauti yako haisikiki, ni ulimi wako ulikamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta sasa kuna mambo ambayo unajaribu kupigana, unakuta sasa ni kama nimekamatwa sana. Na ndio ambao na declare this morning, a father in your life. Hallelujah. A father, yani mkafunguke sasa, mkakuwe free in the name of Jesus. I set you free now in the name of Jesus. In the name of Jesus. I set you free now in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Mambo yako na ikakuwe swali kabisa, kwa sababu Mungu ndiye hubariki. Amen.
Amen.
Na Mungu ndiye anainua. So yule mtu na akapona kwa sababu ya nguvu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Kwa sababu alideclare na ikatendeka hapo hapo. Hallelujah. Praise be the name of the Lord.
Ulimi wake ukaachiliwa, akaanza kuongea sawa sawa.
Yaani ulimi wake uliachiliwa na hapo hapo. Hapo hapo, si kesho. Hey, amen. Si kesho, hapo hapo. Hallelujah. Akaanza kuongea. Naona mpaka huyu mtu ni kama aliongea mpaka na nini? Aliongea mpaka kaongea na nini? Hallelujah. Kwa sababu ya kufurahi kwake, yani kwa sababu Yesu aliposema na ukapokee Father, yani na ukafunguliwe, naye akaanza sasa ulimi wake ukaachiliwa, akaanza kuongea sawa sawa, hakuwa na kigugumizi hata kidogo, kwa sababu ile kutekwa nyara kuliisha hapo hapo. In the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Na nyinyi natangaza ya kwamba si kesho wala ni saa hii, hata si leo, si mchana mzima, lakini ni wakati huu na muda huu mtaachiliwa kwenye mambo zenu na mkapokee muujiza wa Yesu na mkaweze kuendelea vizuri, mkakuwe na protection in the name of Jesus, na mkapokee muujiza wa kuendeleza mambo zenu sawa sawa in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Amen.
We declare now in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Rakashata rabahanda rabauseta marabahanda rabahanda rikashata rabahanda.
Amen.
Stand your feet. Ongea.
Bazuu TV, gũtuĩkania gũtuĩkani.